Voice hapa ya mwanzo ambayo kaongea na huyo dada yangu ambaye amenifanyia huo mpango wa safari. Voice ya pili dada yangu huyo anafanya mpango wa safari kaongea na dada yake. Umenifahamu? Zisikilizeni vizuri hizo voices. Sije kamba mama wanadanganya, na ushahidi. Hawana pa kukimbilia wote, na ushahidi wa kutosha. Wizi wakubwa. Wananiibia pesa chungu nzima, eh? Nahangaika mwenye pesa zangu mwenye nimepewa nitengeneze maisha yangu. Mtu tena nilikuwa na mipango mizuri hivyo, lakini ndio haikuwa riski. Kila kitu kinaletwa na Mungu. Zisikilizeni hizo voice hizo hapo, zisikilizeni huyo kijana anavyoongea, maki mtu tapeli unamjua anavyoongea hivyo, msikilize anavyozungumza. Yani yani pone pone yake kakimbia. Yani ningepata hizi taarifa mwanzo kabla hajakimbia ningeenda jela. Mkimaliza kusikiliza hizi voice alafu niambieni hapa anajitetea nini, anazungumza nini hapa. Na huyu kijana ndo anamtuma na voice zake ninazo hizo hapo. Mimi sijibishani naye, aseme alafu atanyamaza, atapambana na ubalozi, simjibu asami. Atapambana na ubalozi, pesa zangu nitazipata huko. Nimzulie nini? Nimzulie nini? Huyo mtu hapo anamtaja nani? Anamtaja nani? Na akasema katumwa na nani? Jamani, hebu sikilizeni hizo voice vizuri. Mimi siwezi kumzulia mtu. Sikiliza hizo voice. Mimi nina ushahidi, maana huyo tunamfunga kwa ushahidi. Na screenshot zake Richi zote tunazo. Voice nyingine Richi kafuta, lakini voice yake nyingine hiyo hapo juu nimeituma hapo jamani. Musikilize hizo voice ni za nani? Azuliwe kwa kutaka nini? Hata akijipaisha kwa mitandaoni anajikosha tu, lakini kesi anayo na atahangaika nayo na atatamba nayo huko, watamalizana wenyewe. Alafu walivyokuwa wajinga, walivyokwazana huko kwenye mgawanyo wao wa pesa, ndo nikatumiwa voice hizi za huyu kijana huyu tu ambaye nimekwenda naye mie huyu, wakanitumia voice za huyu, lakini hali ya kuwa wao wamesahau kufuta voice zao za toka mwanzo tunaanza kuzungumza, wamesahau kuzifuta. Kwa maana mimi nina ushahidi wa kila kitu toka wanaanza kuzungumza mazungumzo yetu mimi na wao, message ambazo tulikuwa tunaanza kuchati mimi na wao, kila kitu kipo open. Walizani wamemkomoa huyu kijana tu, kumbe na wao wako mashakani. Hakuna mtihani, ndo msikilize, sije nikaambiwa mimi namzulia. Na ushahidi 100%. Hata mkiniambia nitume screenshot zao na kila kitu natuma. Yeye mwache ajikoshe, atapambana na ubalozi huyo. Na ushahidi wa kila kitu, na ushahidi wa kila kitu. Mwambieni akizungumza tuna ushahidi wa voice zake za alowatuma na hao alowapanga kuniibia. Voice zote zipo. Mchambeni vizuri huko. Umemchapa ndo dada? Nihadisie, umemchapa vipi kwani? Wewe mamu, nilizimia pesa nyingi. Hebu panga hesabu dola 7,500 sawa sawa na kiasi gani ya Kitanzania? Hebu panga hesabu halafu nieleze. Watu wananiona mbaya, mimi sina ubaya wowote. Sina ubaya wowote, sina ubaya na mtu. Mtihani hivyo. Anjikosha, hatajikosha sana. Atapambana na hawa walioenda kumshtaki ubalozini, sio mimi. Tena sio pesa mamu, kama utaamini, nilikuwa tena huko kwenye group na jamani, hebu nitafuteni kiwanja. Kuna mwanamke mmoja akajitokeza, mama, mimi kiwanja ninacho milioni 5 sijui vile vile. Nilitaka kununua kiwanja mwenyewe, nilitaka kununua bajaji, nilitaka kununua bodaboda niwape watu waendeshe, alafu kila siku wanaletea chochote, niwe naweka pesa yangu benki huku nitafute pesa nyingine. We ndio amenikuta hayo. Na sio pesa mamu, kama utaamini, nilikuwa tena huko kwenye group na jamani, hebu nitafuteni kiwanja. Kuna mwanamke mmoja akajitokeza, mama, mimi kiwanja ninacho milioni 5 sijui vile vile. Nilitaka kununua kiwanja mwenyewe, nilitaka kununua bajaji, nilitaka kununua bodaboda niwape watu waendeshe, alafu kila siku wanaletea chochote, niwe naweka pesa yangu benki huku nitafute pesa nyingine. We ndio amenikuta hayo. Sio ndo habari. Nilitaka kujinyonga, muulizeni Don Dada huyu. Muulizeni Don Dada, nilitaka kujinyonga. Naona tafrani. Moja haikai, mbili haisimami. Tafrani, naona pesa nyingi zimeibiwa. Sasa yule kijana akaambiwa alipe hizo pesa. Voice pia ninazo. Manake baadaye wale dada zangu walionifanya hii mpango wa safari walimpigia simu wakawa wanazungumza naye. Nitatuma voice yake humu pia na forward home. Ujue na ushahidi wa kila kitu. Akaambiwa hizo pesa hebu rejesha. Hebu rejesha umzizi wa fitina uishe. Sikilizeni majibu yake alivyojibu.
Nakunywa chai na kutafuta muda si mrefu.
Sasa nilikuwa nataka kupigia kama uko baba, siwezi kupigia simu, nitakupigia kesho ukiwa uko nyumbani umetulia.
Mkimaliza kusikiliza hizi voice alafu niambieni hapa anajitetea nini, anazungumza nini hapa. Na huyu kijana ndo anamtuma na voice zake ninazo hizo hapo.